Piga picha kwanza.
Hakuna picha wala nini. Wewe kama huja subscribe, wewe usubscribe kwa channel hii.
Tumekaa hatujakaa.
Yaani kikubwa msubscribe. Sababu sio subscribe, kumbuka utakuwa na miss video kama hizi. Hii ni Arusha Online Radio na bado pale pale kuna kingine inaitwa Zablon Loy Show. Zablon Loy Show ndio hii inaleta matangazo na vitu kama hivi unavyoviona hapa. Tunarusha tukiwa na mshikaji wangu hapa kutokea all the way Bukoba bila shaka.
Bukoba man.
Bukoba. Nimeelewa kabisa hiyo ni Bukoba moja, Mnyamwezi, mtu mmoja mbaya sana anaitwa Nasri, si ndio? Au King Naro hapo TikTok na Facebook ndo sijui.
Yeah. Yeah, Facebook unatumia Nasri Shurtui. Lakini sasa maarufu sana, so unajua ulimwengu wetu wa kutamba sana ni kule sasa TikTok.
King Naro. TikTok ndo tunajua watu wajulikana sana, lakini pia hapa YouTube tunataka tujulikane zaidi na zaidi.
Yeah, watu tunajulikana sana.
Kwa hiyo kama hujawa member, kama huja subscribe, please do subscribe. Leo tuko tunaongelea vijana wa Kitanzania Nasri.
Yeah.
Watu wanapiga tu zile za kwamba mimi nataka nifanye hiki, mimi nataka nifanye kile, mimi nataka nifanye kile.
Actually unajua
Wanaishi kama vile unajua ndoto za bangi.
bana Zablon, kwanza kabisa shukrani sana mtu wangu. Nguvu ni kubwa unayoifanya kwa inspire watu, unajua especially sisi vijana.
Tunapambana tu, si ndio?
Lakini pia hizi show unazozifanya ni chachu kwetu sisi kama vijana. Unajua nakufuatilia sana kama mshikaji wangu, ukiwekaga status lazima ni reply na mwambia mwanangu keep it up.
Kabisa. Uangalie hii kali.
Hii ni kazi kweli kweli. Na kwa kwanza mara nyingi unajua mimi napenda sana status. Kwa kama sikosei na kwa kwanza kuview status zako.
Kwenye kwanza ni status.
So mimi ni mtu wa kwanza ni ambaye nikiview haraka haraka naingia kwanza kuangalia kaka nini mshikaji. So ni kitu ambacho napenda, ingawa kidogo busy busy ndo natufanya nakuwa busy. Lakini kitu kingine ni kwamba kama tulivyokuwa tunaongea mwanzo bana, lile jambo ni kwamba ni sahihi sisi, unajua kama hivi mwanangu upo hapa nyumbani.
Tuzoea ugali wa mama.
Sasa wale nyumbani kuna washikaji ambao tumewaacha nyumbani, unajua wakija wakaona labda tumebadili status au umebadili DP profile picture, unakuta bana Naro bana nini, unajua kumbe sijapiga pesa, maisha ni yale yale, sema nini ya, lakini bado ndio ni kuyapangilia tu, unajua.
Siku hizi napiga hela nini? Ni yale yale ya chini bado sema unaweka tu inakaa standard fulani.
Sasa kitu ambacho nadhani watu wengi sisi kama nilivyokuwa nakwambia muda ule, nyumbani wa Tanzania sisi akili zetu vijana, asilimia kubwa, sio wote, ila asilimia kubwa tupo na ile tunaishi kwa nadharia.
Nadharia
Unajua mwanangu, tuna maisha ya nadharia. Yaani sijui kama unanipata vizuri mwanangu.
kwamba baada ya mwaka huu nitafanya hiki, baada ya mwaka huu nitafanya hiki.
Yeah. Sasa unajua mwanangu, mwezi Disemba hivi nikija kuna mpunga fulani na usikilizia ule. Nikija kupiga nataka nisimamishe viwanja na nili vyumba viwili mwanangu. Sasa nafikiria mshikaji hana hata mchongo wa 100,000. Alafu kuna pesa ambayo yuko anaivuta kwamba nikiweza nikampiga anti hapa labda 200,000, nikampiga mtu fulani laki, yaani anafikiria itakuja.
Anataka
Watu tuko busy na maisha sasa hivi unajua. Ni
Na alafu sasa ndio hiyo shida inatuangusha. Unajua tumezoea ugali wa mama.
yeah.
Tuambizane ukweli.
Sana sana. Ni sawa sawa na sasa hivi mwanangu huko hapa unaona washikaji wanakuwa mwanangu siku hizi mshikaji kapata, siku hizi analinga, siku hizi aongeleshi.
Aongeleshi
Sio kwamba unalinga, isipokuwa uko busy unakimbizana na nini?
na life, si ndio?
Na life. Kwa hiyo maisha yametubana sana.
Kwa sababu at the end of the day wanasemaga aliyekusaidia msaidie.
Yeah, unamsaidia mtu aliyekusaidia kwa sababu mtu akikutext unajua wewe mwanangu ndio unamsaidia kwenye raha sasa.
Na alafu aliyekusaidia kwenye shida ndio kabisa unataka kumkumbuka. Na sasa wengi wao unakuta wanasaidia sana mpaka wanachoka sana, wanasema hata sasa nimerudisha zaidi.
Unajua? Hapa sasa nimezidisha yani wewe. Sasa unajua mwanangu iko nadhani huwa ni kitu ambacho kinatuponza sisi sana na kinatukosti kwa sababu yale maisha ya nadharia hapana.
Huu mkono umezidi, mkono umezidi. Nje hapahitaji kizungu pia. Unajua watu wengi wanazashia nje wanahitaji kizungu, sio nataka hiki, sio.
Na iko sisi nazungumzia sisi wa Tanzania kwa sababu kidogo nimejaribu kuchanganya, tuko na marafiki kama huku, tuko na marafiki wengi, tuko na marafiki wa Cameroon, wa Nigeria, Afrika mzima.
Nigeria, Afrika tofauti tofauti, watu tofauti.
Yaani kwa ufupi hatubagui kwamba East Africa, hapana, Afrika mzima. Lakini asilimia kubwa tunaishi na wenzetu wa Kenya. Unajua asilimia kubwa hizi nchi za Gulf nadhani wa Kenya ni wengi kushinda.
Wakenya ni wengi kuliko hapana, hata si hata hatutaki tujilinganishe.
Yeah. Sasa
Wenzetu wakiwa 100,000 nyinyi mpo watu 200, 300.
ndio sisi sasa issue ambayo inakuja sisi uchache wetu tunaonekana ni wengi kwa sababu ya sisi wachache tuliopo. Lakini issue ambayo inakuja sisi ambao tunajijua sasa, watu tuko wachache, tunataka watu waliokuwa watu waje huku tupate nini?
Tuko wachache.
Income. Lakini sasa tatizo ukimwambia mtu atoke Tanzania aje hapa anaweza kuambia, "Oh bro, no, mimi sijui kizungu.
Issue akwambia mimi sijui kizungu.
Oh bro, si unifanyie mpango wa passport. Oh bro, nikifika huko wenzako wanakuja hawana mahali pa kulala." Mtu akuja analala kwenye basi, sehemu ya basi alafu
Sio mahali pa kulala. Afadhali nyumbani sisi kuna watu wamesoma mpaka darasa la saba. Kuna mtu anakuja huku hata darasa la saba hiyo haijui, yani hata Kiingereza cha yes no lazima aanze kuifikiria, yani yes, na bado anakuja na mshahara anapokea na anaishi na anakula
hajui. Na bado anakuja. Na bado atakijua kizungu kile kile
na anapiga story na mnacheka.
na mnacheka.
Sasa
Kwa hiyo kikubwa ni watu wa Tanzania, vijana wa Tanzania muamke. Passport immigration hawajawaambia msipate passport.
yeah, actually hapana, passport ni 150,000. Unanipata eh?
150,000, 200,000 unayo passport yako.
150,000. Ukitaka sasa mambo yasiwe mengi nini, unajua wakati mwingine maneno mengi humshusha mtu thamani. Maneno mengi, propaganda propaganda, kujielezea sana huwa kuna yeah.
Kushusha.
Sasa ukitaka kidogo ufupishe maneno, andaa zako kama 350,000, eka mezani, anza process sasa ya passport, tuone kama utaipata. Utaipata kwa haraka, kwa wepesi. Unajua
Unarahisisha mambo.
unarahisisha mambo yani. Unajua cha msingi wakati unajua unaweza mfano bana Zablon, bana mimi nataka kazi huko, mtu akusaidieje?
Na alafu unajua
Hauna hata passport. Hivi nikitaka kupata passport nafanyaje? Sasa maana yake mimi nipo huku tena ndo nianze kuhangaikia tena wewe unafanyaje kuhusu passport.
nianze kukwambia
Kwa hiyo sasa nadhani iko ni kitu ambacho sisi hatuko na utayari. Kuna kitu kinaitwa utayari, hatuko nao.
Ukiangalia sasa hivi wa Uganda ni wengi sana Bahrain.
Nimeshangaa mimi.
Wamejaa wa Uganda hapa vibaya sana. Ukiangalia Mtanzania, mimi sijaipata Mtanzania anatafuta kazi.
Uwezo kama
Watanzania wote tupo tu nyumbani tunafurahia maisha kule. Tunafurahia tozo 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 tozo, lakini wenzako wanakuja kutafuta hela hapa.
imagine kaka tozo tozo kaka imagine mtu anajichanga nyumbani.
Tozo utasikia wapi?
Imagine pesa ya Uganda ni ndogo, lakini mtu anajichanga.
Labda amelipa milioni 7, milioni 10.
Mtu anajichanga anapata mpaka pesa ya angalau apate visa, visiting visa ya kumleta, ya kumuingiza nchini hapa ili aje atafute kazi.
Aje atafute kazi.
Sisi passport huna, hata pesa ya kusema kwamba visiting visa huna pia.
Hauna pia.
Sasa mimi
Bado unalalamika, oh kaka niambie mchongo vipi, nipe mchongo kaka, sijui fanya hivi, sijui. Washikaji, tuache ushikaji mavi.
yeah, kabisa. Unajua mshikaji mzuri ni yule anayekuambia ukweli.
Huo ushikaji mavi. Tunakwambia ukweli na mambo yaende.
Mimi siwezi kukaa mtu anakupa moyo, bana tulia, maisha yatabadilika, inawezekana, hamna process.
Inawezekana, inawezekana.
Life is process.
Lazima uanze.
Ni kweli ni process.
Lazima uanze.
Lakini sasa unajua Mungu anamsaidia pia mtu ambaye anajisaidia.
Ukijisaidia unasaidika.
Sasa hata nadhani sina uzoefu, lakini kwa wale watu ambao wanaenda kukopa benki, sidhani kama unaweza kwenda lazima yani
Wow. Huwezi anza tu. Huwezi anza tu. Lazima uwe mwekezaji pale banki, waone unafanyaga nini pale banki, hela gani unaingizaga na kutoa. Ndio akifanya mchakato ule unaona mshikaji anaweza akawa mrejeshaji, anaweza karejesha.
anaweza akasaidika, haja tumsaidie sasa. Yani maana yake wanaona juhudi zako.
Sasa
Sasa so nadhani sisi bana
tuna Watanzania, vijana wa Tanzania tunaanguka.
sisi kwanza tunaanguka kwa kizungu. Sisi ni sahihi, sisi hatujui kizungu.
Kiswahili ndio lugha mama.
Kiswahili ndo lugha yetu, na sisi huku tunajigamba na Kiswahili chetu.
Lakini pia
Lakini sasa nje ya Kiswahili unaweza ukaishi kokote. Kwani kuna wangapi, mshikaji wangu, kuna wangapi wanatoka mikoani wanakuja da, hajui Kiswahili na anaishi da?
na ajue Kiswahili na anaishi da. Na sio kwamba anaishi da tu, anaweza kamiliki mpaka mjumba da pale.
Kwani hawaishi na hajui Kiswahili?
Na ajue Kiswahili. Kwa hiyo ina maana sisi wenyewe tu ndio tuna
Sisi wenyewe ndo tuko na fikra potofu.
Kama unataka kujifunza sana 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 nenda Arusha. Ukitaka kujifunza sana maisha nenda Arusha.
Wewe nenda Arusha.
Jifunze lugha pale Arusha mara moja mbili tatu, jifunze Kijerumani, Kifaransa, Kispanish. Rudi zako Bongo, tafuta gamba mbele, si ndio?
Yeah. Kokote. Yeah.
Maisha yataendelea.
Labda watu bro, watu wanaweza wakawa wanalalamika. Unajua sometimes sisi tunapata changamoto. Mimi waga napata changamoto binafsi kuelezea mtu kama niko Bahrain. Baharini ni kwa sababu Tanzania ndo nchi ambayo, yani Bahrain ukimwambia Mtanzania ni watu ambao ni ngumu kuielewa nchi ya Bahrain.
Ni wapi? Labda uone kwenye ramani muonyeshe.
Umwambie nenda Google sasa ndo aanze kwa, yani mimi niende Google kisa hiyo nchi. So
Unaona hata hapo wepesi, ugumu wa kwenda pia.
sasa nadhani pia ni ngumu, inaweza ikawepo ugumu ugumu mpaka kufika Bahrain, lakini nchi za kufanya kazi haiko Bahrain peke yake. Nchi zenye fursa sio Bahrain peke yake, nchi ni nyingi.
Nchi ni mingi.
At least bora uanze, yani kuna watu wanaanza kama anzia Oman, nchi karibu karibu.
Mahali umeanzia mahali.
Unajua sisi wa Tanzania tuna
Kwani Omani na hapa si mbali, ni pale pale.
ni pale pale, anzia Oman. Sasa ukifanya Oman mwaka mmoja ushajua
Kumbe inawezekana.
Kumbe upepo wa huku uko hivi. Sasa ukirudi nyumbani vacation
Ukishaona 1,000 ya huko inafika milioni 6, milioni 7 ya Tanzania.
ya Tanzania basi
Unasema sasa hapa mambo poa, mambo shwari. Ngoja nipambane.
sasa
Wanasemaga siku zote kama unataka kujua kwamba uzuri wa kuoa mbali ni vipi, usikae kijijini kwenu tu. Nenda kijiji kingine pale.
Ukikaa kijijini kwa msemo, kuna msemo nyumbani kwa Kiaya unasema mtu asiyetembea huwa anamsifia sana mama yake kwamba mama mpishi, mama mpishi, mama mpishi.
Mama mpishi, mama ushaniambia huo. Lakini tembea pate na mwanaume anapijua kupika kuliko mama yako.
Hujatembea.
Hapo ndio unajua maisha si fair. Basi ilikuwa ni Zablon Loy Show. Vijana wa Tanzania, kumbukeni msubscribe kwa channel kama hizi, sababu tuko tunawaletea vipindi kama hivi leo na kesho, kesho kutwa na kesho kutwa, ili tuweze kuwafunza na ikiwezekana muweze kubadilika, na wale watakao kuwa wamebadilika mseme pia asante pale kwa comment section, na kama huja subscribe nenda pale kwa subscribe button, subscribe, subscribe.
Actually pale utakutana na video nyingi ambazo zitakufungua, zitakupa ujasiri pia.
Video ni mingi, video ni mingi. Sasa hivi video 200 tumefikisha video 260.
Yeah, zimefika.
Tunataka tufikishe 300 au 400 kwa mwezi mpaka mwezi ujao.
Ujasiri utakuwa ni mwingi, unajua, na kitu kikubwa watu kinachonifurahisha ni kwamba watu wako na
Unaambiwa kwa vijana, sisi ni vijana wenye umri mdogo tu bado.
mdogo tu. Kwa hiyo tuko na muda tunaweza tukafanya
Kwa hiyo hatujafikisha ule umri wa kusema kwamba tumevuka ujana.
bado. Tunaweza tukafanya mabadiliko. Kikubwa ni kitu ambacho nataka ni waseti watu wasije wakaona eti kusafiri ndo mwisho wa umaskini. Hapana.
Na ukiweza mfuate mshikaji mmoja anaitwa Chimakeke pia atakufunza mengi.
Umemaliza.
Hapo utakuwa umemaliza ni tintan tintan.
Pale kwa Chimakeke utapata ushauri na maelezo utaelewa.
Na maelezo utapewa.
So kitu ambacho kinanifurahisha ni kwamba watu kwenye hii channel mtu anaeleza background yake. So akieleza background yake, wewe utapata ujasiri kwamba oho, kumbe kila kitu kinawezekana.
Unajua huyu kazi ya huku mpaka huku inawezekana.
Ni kweli kila kitu kinawezekana mpaka huku. Kumbe sio kwamba kufika huku ndo umepata pesa ndo, hapana. Ni sawa sawa na mtu aliyetoka mkoani kaenda Dar.
Hapana, lakini sema tu umetumia ndege.
Umenipata? Lakini tu umepanda ndege, yule aliyetoka mkoani kapanda basi. Tumeshindwana hivyo tu na kipato ni kile kile, lakini sasa sisi hatulali. Yaani kwa ufupi ni kwamba hatulali. Huku tunafikiria jinsi ya kupata.
Tunafikiria jinsi ya kupata mshiko hapa.
Hapa. Kwa sababu nauli ya kunipeleka nyumbani, yani ya kunirudisha sasa Tanzania, nitajilipia.
Utajilipia mwenyewe.
Sasa kama nitajilipia, unafikiri afadhali nyumbani unaweza kupiga wakaanza kuchanga changa pesa basi ikapatikana ukarudi nyumbani. Haya mimi hapa na kwa sasa maisha ni yale yale, lakini tunachokiomba ni kwamba sisi tubadilike kidogo.
Hapa kubaya
Sasa tukibadilika huenda ikawa ndo chanzo cha fursa kwetu. Unajua kuna fursa, sema sisi wa Tanzania hatujaziona. Laiti tungeziona basi tungezikimbilia, na kama tukizikimbilia huenda inaweza ikawa ndo fursa zenyewe zaidi kwa wenzetu ambao wako nyuma yetu pia.
ndio fursa zaidi. Sawa sawa.
Yo, naitwa King Naro, man.
Mimi naitwa Zablon Loy Show. Kumbuka, that was our time.
Yeah.